Asante sana kwa msaada wako ulionipa. Ushauri wako ulionipa nimeufanyia kazi. Kiukweli nimeshindwa kumficha. Kama unavyojua, nikipenda napenda kweli. Nimemwambia kuwa na viwanja vitatu na ujenzi, na pia mimi ni binadamu, lolote linaweza likatokea. Nimemwambia akaunti yangu ya benki, na isitoshe nitakuja kumpa hela afanye biashara, ili tu ajue kuwa mimi nafaa kuwa mke wake. Na hapo ninavyokuambia, ametoka hapa si muda mrefu. Nimempikia, nimemkaribisha karibu mume wangu, kanita mke, nimefurahi, nimejisikia furaha sana. Ili mradi tu hawe mume wangu. Hatua ya kwanza nimeshaikamilisha na kusikiliza wewe mshauri wangu. Je, kuna hatua nyingine inayofuata?
Unaingia kwenye mahusiano na mwanaume hamna hata miezi 2, ushamwambia una viwanja vitatu, ushamwonyesha site unapojenga, ushamwambia mpaka maswala benki una kiasi gani. Mwenzako yupo kimya tu, hakuambii mambo yake, wala hata kwake hajakupeleka, ila wewe ushampeleka kwako na kumpikia na kumwita kabisa, mume wangu njoo ule. Dada yangu, haraka za nini? Eti au mwalimu Gwinu kipofu kali ndili au kuketa? Mwanaume kama huyu hata kama alishakuelewa na kutamani kukuoa, unamkata spidi kwa kuonyesha aina hii ya mchecheto. Lo, najua unawaza na kujiambia moyoni, akiniona nina maendeleo ataona nina akili za maisha na kutaka kunioa. Dada yangu, mwanaume aoe akili za maisha tu. Uwe na akili za maisha ila uwe na utulivu. Iko hivi, wanaume wanapenda kuwa juu. Sasa kama una kasi sana, anaona kabisa kuwa unataka kumwendesha. Una mali sawa, si kitu kibaya, ila hembu nenda taratibu. Mwache mwanaume aanze kuongea yeye, aanze kukupeleka kwake yeye, aanze kukwambia mambo yake yeye mwenyewe, kisha ndio wewe ufunguke. Muwe marafiki kwanza, utakuta anafurahia kuwa na wewe, na hata ukimpa ushauri anawaza kweli huyu ni jembe. Ila ukizidisha kelele, anaona kama una sifa na unajishaua tu kwake. Zaidi atapenda pesa zako na mali zako, lakini sio upendo. Nisamehe sana kama nimekukwaza.
Usisahau kusubscribe ili upate elimu ya maisha na mahusiano.
Ibrah Thedon.